Na ninataka nikuulize swali vile vile venye umeniuliza na hilo andiko la hiyo nuru. Yesu anasema 12:8 Mathayo, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ni kweli.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ni kweli.
Juu wewe unahubiri hapa, unahubiri kama mwanga wa ulimwengu au giza ya ulimwengu?
Kama mwanga wa ulimwengu.
Basi na kuteka hivyo hivyo, Paulo naye akasema atakuwa mwangaza hata mwisho wa dunia.
Na alihubiri peke yake.
Alihubiri na Barnaba, Timotheo, Tito, wote hao wengine wote.
Ni yeye na alikuwa na walikuwa wanahubiri ujumbe kutoka kwa nani? Alionana na Yesu katika njia ya kwenda Damaski.
Tunaongelea mambo na
Nasema nani alionana na Yesu katika njia ya kwenda Damaski? Ilikuwa ni Paulo, ni Paulo.
ni Paulo.
Sasa ni Paulo ndio Mungu aliongea nao, sio Barnabas wala Timotheo. Sasa hao watu wakati Paulo anaandika barua kwenda kwa Wakorintho, kwa Wakolosai, sasa wakati alikuwa anaandika hivyo, alikuwa anaandika maneno hizi kutoka kwake ama kwa Mungu?
Ndio maneno hayo alikuwa anapata kwa Mungu.
Alikuwa anapata kwa Mungu, si ndio?
Lakini swali letu ambalo liliokuwa kwenye misingi ni kwamba nuru ile ndio sasa nataka tu, unajua when you have a point, ukiulizwa point, kindly answer according to the point venye imeulizwa.
Na sasa na pia tunataka kuenda haraka kwa sababu kuna watu wengi wako na swali.
Ndio na nataka ni ndio ujue venye hapo tumeulizana. Umeniuliza nani aliyekuwa nuru, ukanikakuuliza nuru. Wewe umesema pia nawe ni nuru.
Sijasema mimi nimesema mimi ni nuru.
Nuru kwa ulimwengu, maana unahubiri, si ndio?
Na kwa sababu nimetoa kwa nabii Kacou Philippe ndio nuru. Sasa nimekubali hiyo nuru, sasa natembea katika hiyo nuru. Ni kama wanafunzi wa Yesu walipokea Yesu, ndio maana walikuwa nuru. Wafarisayo hawakuwa nuru kwa sababu walikataa Yesu. Na hao wanafunzi wa Yesu ndio walikuwa nuru kwa sababu nuru walitoa wapi? Kwa Yesu wakisambaza.
Wacha nikuulize
Ni hivyo.
swali. Umesema umetoa nuru yako kwa Kakuo Filipe.
Yes.
Mbona huyu Kakuo Filipe asikuje ili tukamtazame na tumuone, ni tukubaliane, tumuulize maswali? Unajua hata wakati wa Yesu alimuuliza maswali, hata na sisi tumuulize maswali. Na wewe unafanya kwa niaba yake, yani unahubiri maana umepokea nuru kutoka kwake.
Jinsi Paulo alikuwa ametuma Timotheo.
Kumaanisha nuru ulio nayo sio iliyopeanwa na Yesu pale mwanzoni.
Okay, Yesu ndiye analeta neno. Nilianza hivi, neno la Mungu linakaa mbinguni na linakuja duniani kupitia nabii.
Nimekuuliza, sikiliza, kindly sikiliza swali lako.
Neno la Mungu ndio taa. Na kujibu swali lako, neno la Mungu ndio taa. Na hii neno linakuja na nabii mjumbe. Sasa kukubali huyu nabii tayari umekubali nuru. Na sasa umesema kuna hapo umesema kwa nini Kacou Philippe akuje hapa tumuulize maswali? Je, umeamini Isaya kuwa nabii wa Mungu?
Ndio.
Na kabla kumwamini, je, ulimuona ukamuuliza maswali ama ulifanya aje?
Saa hizi kuuliza, mimi nikitaka kuuliza Isaya swali, ninaenda direct, nachukua swali langu naingia kwa kitabu cha Isaya.
Je, uliona Isaya uso kwa uso?
Sikumuona.
Na basi kama hukumuona na umemwamini, na pia tuko na vitabu vya Kakuu na Kakuu unaweza ona katika ile bana iko hapa. Kwa nini huwezi muamini?
Nipe kitabu chake kimoja nikisome.
Okay, sawa, sasa nitakupea. Spare.
Nipe kitabu, umesema
Sina hapa ni
ngoja, mimi nauliza swali.
nitakupea, sijabeba kitabu zamani. Sijabeba kitabu, nitakuletea. Na uko na smartphone?
Mimi naye
Okay, nitakupea kitabu chake chote kuanzia verse chapter 1 up to 151. Na utasoma na hiyo neno nitakufanya uamini. Sasa asante sana. Pea mtu mwingine.
nimekuuliza swali lakini umehepa, nitakupea.
Pea mtu mwingine. Sijalipa, sijaepa.
Umehepa swali tafadhali.
Si we pia umeepa swali. We ndio umeepa swali. Umesema kwanza wewe unataka Kakuu kuje hapa ndio umwamini. Na nimeuliza umeamini Isaya alikuwa nabii wa kweli na ukasema ndio. Na sasa umemwamini yeye aje na hukumuona. Na hukumuuliza huyo Isaya swali kabla kumwamini. Kama utajibu hiyo nitakujibu. Okay, swali unapaswa kuuliza. Kama ungeuliza Isaya swali kwanza kabla kumwamini, basi utauliza Kakuu pia.
Okay. Ngoja acha nikujibu kwanza, alafu ndio unijibu. Kwa mujibu wangu Maana mimi nimezaliwa juzi.
Juzi.
Isaya alizaliwa miaka nenda ambayo hata siwezi kajua.
Huwezi jua 2500 years ago.
Hata sijui ni miaka mingapi. Lakini Mungu akamtumia kwa wakati wake pale.
Pia wewe unasema kwa wakati wake.
Huku
Sasa kwa wakati wako alitumwa kwa wakati wake.
kwa wakati wake.
Endelea.
Haya, Mungu alimtuma kwa wana Israeli.
Kwa wana Israeli, na wewe si Muisraeli, wewe ni Mkenya. Endelea.
Haya, unajua ukiniuliza hivyo maswali,
Si naenda na wewe vizuri. Naenda tu na wewe vizuri.
Haya, sawa. Sawa. Haya, wacha nijibu. Unajua ungenipea kwanza nijibu. Wacha kuingililia jibu langu kwanza.
Jibu.
Sikia kama hoja iko hivi. Mimi kwa mujibu wangu namwamini Isaya, na umeniuliza kama nikimuuliza ni Isaya jua yuko saa hii, mbona simuulizi swali? Nikakueleza kwamba
Kusema mbona muulizi swali kabla muamini kwa huyo Isaya. Je, ulidai kwamba Isaya lazima kuje muulize yeye swali ukimuona ndio umwamini, ama ulimwamini bila kumuona? Na sasa kama ulimwamini bila kumuona, basi unaweza muamini Kacou Philippe bila kumuona.
Okay.
Jinsi uliamini Isaya ndio unaweza amini Kacou Philippe.
Mimi kwa mujibu haya, nakurudishia swali langu ambalo sasa umejibu swali langu badala ya mimi kujibu mwenyewe.
Hiyo ndio iko wazi. Najibu hiyo swali, nimejibu vizuri.
Iko hivi, nimekuuliza nuru ambayo Yesu aliyopeana pale akisema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Yes. Yes.
Wewe umesema mwenyewe wewe ni nuru ya ulimwengu. Sikatai, maana maandiko yanasema, si ndio? Haya, juu umesema umepokea hiyo nuru kwa Kakuo Filipe, kumaanisha nuru ulio nayo sasa si nuru ya Kristo, ndio au la? Hivyo tu ndio jibu. Hiyo swali inajibiwa kinamna hiyo, ndio au la?
Sasa unataka nijibu jinsi unataka.
The question is direct.
Yeah.
Nuru ulio nayo ni ile Kristo aliyopeana ama ni ile ambayo Kakuo aliyopeana? Na ndio maana nakuuliza sasa, ile nuru wewe uko nayo ni ile Kristo alipeana ama ni ya Kakuo?
Okay, umeuliza swali na kujibu. Na kujibu.
Direct, direct answer.
Ya, na kujibu. Okay, nilisema Kacou Philippe ndio nuru ya ulimwengu.
Direct answer.
Yeah, direct answer. Kacou Philippe ndio nuru. Nuru nimetoa kwa yeye, kwa Kacou Philippe. Kacou Philippe ndio nuru. Na nilisajibu hiyo kitambo. Sio Yesu Mnazareti ndio nuru siku ya leo. Na kama unasema Yesu Mnazareti ndio nuru, je, nani alipeleka watu kwa giza na hiyo nuru ilienda wapi ili Paulo akakuja kusema nimewekwa kukuwa nuru wa ulimwengu? Hiyo nuru ya Yesu ilienda wapi wakati wa Paulo? Kama utajibu hiyo. Na nani baada ya Musa kukuja na kupea watu nuru?
Kindly repeat swali yako kama nimecontra.
Okay. Yesu alikuwa nuru wa ulimwengu, si ndio?
Ndio.
Na alisema mimi ndimi nuru wa ulimwengu.
Ndio.
Ni kweli alisema. Basi baada ya hapo tunaona Paulo anasema yeye ndio nuru. Basi wakati Paulo anasema yeye ndio nuru, ile nuru ya Yesu ilienda wapi?
Hajasema yeye ndio nuru, amesema aangaze hata mwisho wa dunia.
Na si ni nuru ndio anaangaza? Kwani giza inaweza angaza?
Haya, wewe umesema unaangaza. Sasa jua unaangaza.
Hii neno ndio inaangaza, si nuru kama hii bulb. Ni hii neno yenye nahubiri ndio taa. Neno lako ndio taa. Neno la Mungu ndilo taa. Ndio maana tunasema vitu God is spirit and God must be worshipped in spirit, not in carnal form.
Hii
Pea huyu mtu aulize swali, utajibu.
nakuuliza swali la mwisho ya Roho Mtakatifu.
Amekaa sana.
Hapana, pea mwingine mic.
Amekaa sana.
Sitamaliza. Na kama nimekulemea kwa hoja, sema tu.
Hujanilemea, endelee, uliza swali lingine. Na tusi go round kama go round kwa kitu moja.
Nataka kukuuliza andiko.
Enda kwa swali lingine.
Nataka kukuuliza swali linalotokana na andiko.
Uliza.
Umesema ya kwamba mwanzoni, wakati ulikuwa unapohubiri mwanzoni, makanisa haya mengine yanafundisha kwa ubatizo wa kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Ukaikataa ukasema kuwa Mungu ni mmoja. Nataka nikuulize swali. Yesu mwenyewe anapeana huyu Roho awe msaidizi, na sisi akatupea hiyo majukumu ya kubatiza, Mathayo 28:29. Enendeni, sina haja ya kusoma maana umesema muda.
I know the order of Matthew 28 verse 19 and 20.
Okay. Akasema enendeni mkahubiri injili hii Mkibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni kweli, umesema kweli. Endelea.
Okay. Sasa sina haja na Mwana na Baba. Nina haja na huyu Roho. Ukasema yule Roho ambaye tunafaa kuwa naye ni yule ambaye nabii wa nyakati zetu ako nayo. Nataka kukuuliza swali. Roho ambaye Kristo anapeana katika Yohana 14, 16, 15, 26, 15, 26, kitabu pia cha Matendo ya Mitume anapeana vile vile. Huyu Roho ni yule ambaye Yesu aliyekuwa nayo ama ni roho mwingine ambaye atatukia kutoka sijui pande gani na kakuo akuje naye aweze sisi tuweze kumpokea?
Umeuliza swali mzuri sana. Nilikuwa na kusikia umeanza na order Matthew 25, 28 verse 19 and 20. Akasema nendeni kote ulimwengu muwafundishe mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na je, kunaye mtu mmoja, hakuna hata mtu mmoja mwenye alibatizwa na katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu? Okay. Kwa nini hakuna? Kwa sababu wakati Roho Mtakatifu alikuja, Peter akawaambia repent and be baptized in the name of what? In the name of the Lord Jesus Christ for the remission of sin. So tukakuja kujua, oh, huyu Baba na Roho na huyu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kumbe ni mtu mmoja ambaye ni Yesu. Ndio maana ubatizo ilifanywa kwa jina la Yesu Kristo. Kumbe walikuwa wameishi na Yesu hapa, hawakuwa wanajua ni mtu mmoja.
Kindly jibu swali maana unaondoka kuleta tena swali lingine.
Ni sijui kama wewe ndio uelewi, ndio maana nilikwambia ukue katika spirit. Kama nimesema Yesu alisema mkiwabatiza kwa nyamaza, nyamaza. Wewe ndio uliuliza swali. Na ulisema mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini wakati huo Roho Mtakatifu alikuja, ubatizo ilifanywa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa inamaanisha ni mtu mmoja, huu Roho ni Yesu mwenyewe na ni Mungu. Na pia kwa nini nasema Roho ya Mungu ni roho ya Mungu, ni roho yenye iko kwa nabii. Okay, tusome Ufunuo 22 aya 6.
22
Aya 6. Ufunuo 22 aya 6. Ndio ujue kwamba roho ya Mungu ni roho ya manabii.
22 mstari wa 6.
22 mstari wa 6.
Kisha akaniambia maneno haya ni amin na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii
Yes. Mungu wa roho za manabii.
alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Ni kweli. Sasa amesema Mungu wa roho za manabii. Kama amesema yeye ni Mungu wa roho za manabii, na ile roho na yeye ndio Mungu wa roho za manabii, si inamaanisha roho yenye iko kwa Mungu ndio iko ndani ya hawa manabii? Na manabii sio moja, manabii ni wengi. Hajasema roho ya makanisa. Ndio maana nilisema hakuna kanisa yenye inaabudu Mungu hata moja. Hapa Kenya hakuna kanisa la kweli. Nakwambia, na hapa Kenya hakuna pastor wa kweli wala mareverends. Hao wote wenye unaona chenye wanahubiri ni chakula cha nguruwe, ni sewage ndio anapea watu.
Sawa. Tafadhali nipe
Sasa neno ya kweli ni yenye inahubiriwa leo hii na wahubiri wa Nabii Kacou Philippe.
ngoja.
Hayo ndio roho, hiyo ndio neno la kweli. Hiyo yenye nakula sio neno. Hata kanisa yenye unaingia ni ya shetani. Hata hiyo kanisa lako yenye unaingia ni ya shetani.
Excuse me, ngoja nikuulize maana umehepa swali na ningependa unijibu na maandiko. Ningependa unijibu na maandiko. Naona unatumia kinywa na mbwembwe bila ya maandiko.
Nimesema Mungu, nimekuuliza Mungu wa roho za manabii.
Nimekuuliza swali.
Na kama hajasema roho za kanisa, nimekuuliza unaingia kwa kanisa gani? Wacha kwanza wewe unasema.
Wachana kwanza na wachana na kanisa.
Kwanza ngoja, kwa sababu wewe unaingia kwa kanisa gani? Wewe unaingia, jibu tu swali, unaingia kwa kanisa gani?
Nikikuuliza wachana naye.
Nimeuliza jibu tu swali.
Excuse me, wachana naye.
Jibu tu swali.
Wachana naye.
Unaingia kwa kanisa gani?
Ngoja. We tafadhali. Wasikilizaji, ningependa kuomba kitu kimoja. Usibebe jambo kwa roho. Hapa sisi tunajifundisha Na sote tunajifundisha.
Ongoja, anauliza, unauliza sasa, unauliza swali gani? Alafu mpe mic aulize hiyo swali yake. Tulia. Auliza, unauliza swali.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali wasikilizaji,
Peana, tafadhali.
tusiwe na mori, yani temper.
Peana huyu mic pia.
Kindly, people are growing in temper and people.
Huyu pia amekuwa amekuja. Achana naye. Kwa sababu achana naye mwenye, kwa sababu hii ni kweli.
Okay. Nataka unijibu swali langu direct.
Sawa.
Naomba.
Hata Yesu alikuwa anajibu watu jinsi walivyokuwa wakitaka.
Naomba unijibu swali.
Kama alikuwa anajibu sasa na kujibu jinsi Mungu ameniongoza ni kujibu, sio jinsi unataka.
Sawa. Roho ambaye Kristo aliyepeana pale, na usihepe, usijaribu kuhepa
Roho ambaye Yesu alipeana najua.
na roho ambaye Kakuo aliye naye umesema anakuja naye, ambaye umeupokea wewe mwenyewe,
Ni roho wa Mungu.
ni roho mmoja ama ni roho mbili?
Ni roho mmoja wa Mungu.
Haya, nataka nikupeleke hivyo polepole. Naona unanijibu very far, unaenda nje ya mada kabisa, hata kulingana na swali.
Na siwezi ingia katika mada kwa sababu unaniuliza jinsi umefunzwa na pasta wako.
Mimi sijafunzwa, nimesoma maandiko, hata mimi sijaikaa chini kuanza kufundishwa.
Na kunaye mtu alisoma maandiko na akaelewa. Wayahudi walikuwa na maandiko na wakakataa Yesu.
Kindly, swali la pili ndio nifikie mwisho wa swali langu nililokuuliza mwanzoni.
Uliza swali ya pili.
Swali la pili kutokana na hilo la kwanza, umesema ni roho mmoja.
Yes.
Huyu roho mmoja ndio huyo bado unaye ambaye, ngoja nipunguza kelele tafadhali. Huyo roho umesema sawa, umesema ni mmoja, sikatai. Huyo roho ndio bado Yesu alipeana ama ni mwingine ambaye Kakuo anakuja naye? Tumesema alimekuja na roho mwingine.
Ati amekuja na roho, sijasema amekuja na roho mwingine.
Unahepa. Haya, sawa, okay.
Sijasema hivyo.
Roho ambaye Yesu aliyokuwa naye ndio bado Kakuo atakuja naye na tutampokea.
Okay, roho nilisema hivi, Roho Mtakatifu ni Mungu. Na huu roho ako kama alikuwa na Yesu, Yesu akatoka akakuwa na wanafunzi. Roho hafi, lakini wanadamu wanakufa. Sasa watu wakikufa, roho yenye ilikuwa ndani yao ndio inakuja.
Tafadhali acha kudanganya.
Roho hafi. Hiyo ndio unapaswa uelewe.
Sikatai, sikatai.
Roho hafi. Sasa huyo huyo roho mwenye Yesu alikuwa amepeana ndio roho ambaye anatenda leo ndani ya Nabii Kacou Philippe. Tusirudie, tuzikue tukigo round hivi.
Haya,
Huo huo tu roho ni roho moja.
umesema hapo Mungu ni mmoja
Ya Mungu ni mmoja.
ambaye ni Mungu ni Mungu ambaye ni huyo Yesu bado.
Mungu wa roho wa manabii, Mungu wa roho wa manabii. Ya jina lake ni Yesu Kristo.
Huyu Mungu nataka nikusomea andiko la mwisho
Sasa yani, na unajua huyu pia anaenda mahali.
niondoke.
Ndio maana ningependa upause huyu aulize.
Nilipost ya kwanza mimi sana nataka niondoke kabisa, maana
Usiondoke, ukae hapo usikie.
okay, nataka nikusomee hii andiko. Unajua unataka kutupropel hapa mbio mbio tusikie maneno yako, lakini hutaki tusikie yaliyo kwenye maandiko. Kindly.
Achana naye, achana naye.
Ah ah, we.
Weri kode.
Kindly msilete vurugu.
Achana naye. Achana naye.
Huu ni mkutano wa amani. Kama ametusi Mungu, kama
Kama umeona huwezi kaa,
lakini
kama wewe si msemaji wa watu, na wewe si msemaji wa watu, basi uende.
tulieni, tulieni, tulieni.
Ndio maana kwa
Wacha kindly msimpige tafadhali. Tafadhali, tafadhali msimfanyie chochote. Tafadhali. Tafadhali tuwe na amani, tutulie, tutulie. Kuwe na utulivu.
Pole pole, tafadhali pole pole. Tafadhali pole pole. Kama
Ana bingu yake. Ako na bingu yake.
Tafadhali, jambo letu sisi kama wasikilizaji, hata mimi. Yes, I know that. It is a preacher. Sio zangu, ni za huyu. Ni za huyu, sio zangu. Mimi nilikuwa namuuliza swali. Tafadhali kutulie, tuwe na utulivu, tuwe na utulivu. Kazi yetu ni kusikiliza na kujaji. Kazi yetu ni kujaji.
Wakati Yesu.